Dunia imeshuhudia taarifa nyingi za kushangaza, za kusikitisha na hata za kutisha. Nchini Malaysia kulitokea na tukio kubwa kabisa ambalo limeacha alama. Ndege ya Malaysia Airlines aina ya Boeing 77 yenye namba za safari MH370 ilipotea mnamo Machi 8, 2014. Ndege hiyo ilikuwa inasafiri kutoka mji mkuu wa Malaysia, Kuala Lumpur, kuelekea Beijing, China. Ilikuwa imebeba abiria 227 na wafanyakazi 12. Baada ya kuruka, ndege hiyo ilibadili mwelekeo ghafla na mawasiliano yote ya kielektroniki yalikatika. Ilirudi nyuma kurudi Malaysia na kisha ikaelekea kusini mwa bahari ya Hindi, mbali hadi ikadhaniwa kuwa imeishiwa na mafuta. Ushahidi wa pekee kwa ndege hiyo kurudi nyuma ni kutoka kwa rada ya kijeshi Malaysia na Thailand, ambazo ziliona ndege hiyo ikiruka magharibi katika peninsula ya Malay. Kampuni ya Uingereza Inmarsat iligundua eneo ndege hiyo ilipo kila baada ya saa moja kwa mara tano kupitia satellite wakati MH370 ilipokuwa ikielekea kusini. Mawasiliano mengine yote kwenye ndege yalikuwa yamezimwa. Ndege hiyo imetafutwa kwa operesheni kubwa na yenye gharama kubwa zaidi kuwahi kufanyika na ilidumu kwa miaka 4, lakini haikuweza kupata mtu yeyote aliyekuwemo ndani ya ndege hiyo. Maelfu ya wataalamu wa masuala ya bahari, wahandisi wa anga na mafundi walituma taarifa za mwisho za ndege hiyo wakijaribu kukokotoa mahali ilipoishia safari yake. Hata hivyo, hatma ya waliokuwemo ndani ya ndege hiyo bado imebaki kuwa ni moja ya kitendawili kikubwa kuwahi kutokea katika nyakati za sasa. Familia za waliokuwa kwenye ndege MH370 bado zinakabiliana na huzuni isiyoweza kuepukika, zikipambana ili kuendeleza msako na kujua ni nini hasa kilitokea kwa MH370 na ni kwa nini. Imeandaliwa na kusoma kwako na Mlemba Mo.